Hiyo. Tunasemaje? Hizi ni raha, hizi ni burudani, hizi leo it's the time for celebrate our day. Kiingereza hicho tulishasoma, sasa ni muda wa kuishangilia Yanga Afrika na kuendelea kuenjoy na tamasha letu. Tunajaza uwanja na supu tumekunywa na sherehe tunasherehekea inafaana, sio kama wala pembeni pembeni. Tumeona wenzetu jana wamesherehekea sherehe yao, lakini ya kitoto sana.
Wengi wamepongeza kwamba ilikuwa kubwa sana. Wewe unasemaje ya kitoto?
Wewe ni kubwa kabla haijacheza na Yanga.
Inakuwa
Yaani sherehe yoyote unayoiona kilabu yoyote ni kubwa kama Yanga bado hajafanya sherehe yake. Amini nayo kuambia, weka akilini. Baada ya leo tukio letu tunaona kufanya hapo ndani, utasema kumbe wale ni watoto wadogo tu. Level zao ni kama vitimu washindane na kina sijui Coast, kina nani, lakini sio kujifananisha na Yanga. Yanga tuko level ya mbali sana sasa hivi kaka. Can't believe your eyes. I'm telling you sure from my heart. Young African, there is no any team can compare with us because today we want, tunaenda kuwaonyesha. Huwezi ukaenda kwenye sherehe unawaambia wachezaji sijui piteni kwenye kanga, na wenyewe wakajiri kwenye kanga, wakakwepa wakahepa, wakasituletea mambo ya Kiswahili.
wakamenya.
Wewe sajili vizuri, usianze kuambia watu sijui ubwele ubwele sijui ubwaya ubwele ubwaya ubwele ndio nini. Wewe kwenda kule na ubwaya ubwele wako, udugu mara sisi acholile kachola, tunasemaje? Kwa hiyo leo na unasema lile tamasha lao sijui ni nini litaradadi. Wewe unaita wachezaji wako unawatambulisha, eti mchezaji huyu tusimame, yaani unatulazimisha, unalazimisha, unawaforce mashabiki.
Unatulazimisha
Wewe taja tu, kama sisi tunamkubali, utaona tu watu vibe. Wewe kaka vipi?
Kwa maana hiyo kumbe mlifuatilia vizuri sana.
Mimi nilikuwa nimeota nikaja kusimuliwa, nimeota sijaangalia.
Umeota? Kwa nini?
Ndo sasa niangalie ili iweje?
hiki si kijukuu cha Mtume.
Kwa sababu hakuna chochote kitakachonishawishi kwenye shughuli ya Simris, shughuli ya madunduka, shughuli ya matuntufye. Samani ndugu mtangazaji, kama nawe ni tuntufye, forgive, wewe nivumilie tu.
Au huyu mwananchi huyu, mwananchi huyu.
Ila wewe unaonekana sura ni mwananchi mwenzetu. Kwa hiyo mimi nikwambie matuntufye hakuna lolote waliloonyesha pale, zaidi wameenda kuimbiwa imbiwa labda na wasanii wenyewe wa mchongo, Alikiba Yanga, sijui nani nani, Joh Makini Yanga, sijui nani Yanga, wote Yanga Afrika.
Yanga, Yanga, Chino wanaman Yanga.
Kuna muda walikuwa anajisahau mpaka chini wanasema wananchi, kuna rekena
Wewe hukumsikia hata yule Masai anasema Yanga. Masai anasema Yanga.
yule Masai
Yanga. Yanga.
Yanga mwenzake mtonya
Yanga. We.
au ukiona hiyo. Mimi nimeota kwenye ndoto, sijaangalia ila nimeota kwenye ndoto. Yanga tuvimbe tutambe kwamba hivi. Wewe imagine golini una Diarra, unakuja ya Kwasi Boka au Kibabage, Jobu au Mwamnyeto. Haya, sogea kidogo Baka, si unakuja pa Diaucho, kwenda kule Andambwile, twende pale Maxi Mpia Nzengeli, twende kule Chama, twende kule Dube, twende kule Bereke, twende kule Pacome.
We. Yeah.
Waumi Aziz Ki
Baba huyo baba.
baba, wogopi wogopi tu.
Iye baba.
Nakwambia wale kwanza, mimi nikwambie Yanga leo ikicheza, nina wasiwasi wale ndugu zetu kama wataleta timu tarehe 8
Watamenya.
Kwamba watakimbia?
watamenya, ila uzuri tunaye
Watamenya mbio.
Na wao jana walisema kwa kikosi kile mnaweza msipeleke timu tarehe 8.
Kile kile.
hebu niambie kipindi cha kwanza imeishaje pale jana?
Huwezi jua, pengine alikuwa anasoma mchezo.
Tunataka majibu.
Sikiliza, sikiliza.
Kilegemo uliona.
Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
Chama kaitupa Chama huyo kaitupa.
Chama huyo. Hawa watoto hawaogopi.
Sema wanakuja kuwapima umri. Wanakuja kuwapima umri.
Mpime nani? Hiyo kauli ilikuwaga ya kwetu sisi. Hata wakiongea watusumbui, waambie watulie. Mtoto anahitaji kufundishwa na tutamfundisha adabu. Tena bora wakae kimya, labda tunaweza kuwahurumia, lakini wakiendelea kutupigia kaboboje, oya tarehe 8 kaka, haina msalie mtume hii, haina msalie mtume. Jana ilikuwa kitchen party, leo ni send off. Tarehe 8 ndoa, na tarehe 8 anayeolewa anajijua, aliyetoka ubavuni kwetu.
Ngao mnaanza na kubeba ngao msimu huu.
Tunauliza rangi ya mkani nyeusi hiyo. Sisi hao tunabeba ngao Na makombe yote. Kwanza hesabu zetu wala sio makombe tu ya ndani. Ya ndani tumeshaamudu. Tuna kiu na klabu bingwa kaka.
Tabantebiri.
Na nakwambia ndagotebya igamo muburu muri gani.
Tabantebiri.
Ili kombe rio ya klabu bingwa torarere ntano Tanzania.
Ni raito. Ndio ni raito. Raito hano tano tukureleta hano.
Hayo nsumashiri Kikuria. Hicho nimeongea Kikuria.
Yaani kwa
Kiuga.
Nikupigie na
Kiswahili amesema hivi
Tunazungumza lugha ya
Kisukuma.
kwamba
nyumbani.
Na lehaya geke klabu bingwa yene dolena na ha Tanzania Young Africans.
yes.
Raito.
Kwa Kiswahili nasemaje?
Yaani
Kombe la klabu bingwa tunalileta hapa Tanzania sisi Yanga Afrika.
kombe la klabu bingwa
Wenye nchi yetu wananchi.
Umetaka tutalileta, hujataka tutalileta, na hata kama hutaki unalazimishwa kutaka.
leta. Yes.
Hebu shangilia kwa mara ya mwisho na kigelegele kuelekea kwenye mchezo huu.
I love you.
Yanga.
I love you. Yeah.
Yanga.
Hii Barcelona wewe. Hii Barcelona.
Sio Yanga.
Yaani ni sio Yanga, hii ni Barcelona. Wewe mwenyewe kikosi si unakijua. Tumeongeza ongeza, sisi hatukuwa na mapengo, bali tumeongeza ongeza tu.
Nini mnakitegemea sana kwenye mchezo wa leo?
Mchezo wa leo tunategemea kwamba vitu vitakuwa vizuri, tutapata ushindi mzuri na wachezaji wetu wako vizuri, wamejipanga vizuri, kwa hiyo matokeo ni vizuri na mimi nimejipanga vizuri kupokea chochote kile.
Kilichokuvuta leo wewe kuja hapa uwanjani, ukiacha ushabiki, kitu gani ambacho unatamani hasa ukiushuhudia?
Nataka nimuone Dube akiwa kwenye uzi wa Yanga.
Prince Mpumelelo Dube ndio kipenzi chako kwenye soka?
Dube ndio kipenzi changu.
Pamoja sana.
KM Online.